Na mawimbi ya dunia, majaribu yananizunguka kila saa, lakini sauti yako hunipa amani, unaniambia nisiogope tena.
Tunazungumzia sauti za imani. Kuna kipindi chetu pendwa kabisa, ni kipya masikioni kwako au machoni kwako. Leo tuna mwimbaji wa gospel kwenye kipindi cha imani. Kama tulivyomsikia kidogo ameingia kwenye kipindi na kuanza kuimba. Kwa hiyo tutamsikia vitu vingi kupitia yeye, tutamjua yeye ni nani, anatoka wapi, anafanya nini, kama tulivyoweka mada husika. Sasa tutaanza hapo kujua kwanza yeye ni nani, anatoka wapi na ameanza kazi ya gospel lini. Tuna mgeni hapa, kaka atajitambulisha yeye ni nani na anaimba gospel. Aha. Leo kuna kipindi cha imani kwa sababu tunapenda kuwa na imani, tunawakaribisha wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo atasema jina lake, anafanya nini na ameanza muziki lini. Karibu sana kaka.
Asante sana.
Jina lako nani, utajitambulisha?
Naitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, Mtumishi Kaloli Julius. Natokea mkoa wa Morogoro, wilaya ya Gairo. Safari ya muziki nilianza tangu 2018 mpaka leo hii, namshukuru Mungu naendelea kufanya kazi ya muziki. Nyimbo za audio 16, nyimbo za video 2 ambazo tumeanza kuzishuti. Nafikiri muda sio mwingi zitakuwa tayari kwenye platform zote. Najua kila mtu kuna jinsi ambavyo wanavyofanya hii huduma ya Mungu. Kwamba kuna wengine ambao wanafanya huduma ya Mungu kama huduma ya Mungu kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumwimbia Mungu, na kuna wengine wanafanya kama biashara. Kwa watu wanatofautiana. Wapo ambao wanamwimbia Mungu kama huduma ya Mungu na kuna watu ambao wanafanya kama biashara. Kwa ni hivyo. Kwenye changamoto ziko nyingi. Ukizungumzia kwenye uandaaji wa nyimbo, unakuta muda mwingine unatumia muda mwingi sana kufikiria kitu cha kufanya, au unatumia muda mwingi sana kwenye kuandika wimbo. Sometimes unakuta unaandika nyimbo then unasahau kwamba jinsi inavyoimba melody yake unaisahau kabisa. Changamoto ni kama hizo, na pia changamoto nyingine zinakuja kwenye pale unapoenda kuimba somewhere, unakuta unaimba nini lakini ndio hivyo haupati support yoyote, hakuna mtu ambaye anakushika mkono. Hizo ni changamoto pia. Safari yangu ya muziki kama nilivyosema kwamba nilianza 2018 ndipo nikaingia kwenye industry ya muziki wa gospel, lakini kabla ya hapo nilikuwa naimba nyimbo za Bongo Flava. Miaka ya 2016 ndipo hapo nilikuwa nimeanza kutengeneza nyimbo za Bongo Flava, lakini namshukuru Mungu sikufanikiwa kwenda studio kwenda kuzirekodi. Lakini 2017 baada ya kumpokea Yesu Kristo, baada ya kuokoka, 2018 ndipo nikachange nikaingia kwenye industry ya muziki wa gospel. Mpaka sasa naimba muziki wa gospel. Nyimbo ambazo nilizitoa ni nyingi sana kipindi miaka ya nyuma 2019 na 20, baadhi ya nyimbo nilizitoa lakini hazikusikika kabisa kutokana na sijua, na inahisi labda wakati wa Bwana ulikuwa bado haujafika, au labda studio ambayo nilikuwa natengenezea zilikuwa ni na uwezo mdogo. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo hii kazi ya Bwana inaendelea kusonga mbele. Mungu ni mwema. Okay, malengo yangu ya sasa ni kufanya muziki wa gospel uende duniani kote. Namuomba Mungu sana anasaidia malengo yangu yatimie, niwe mwimbaji mkubwa kama waimbaji wengine. Natamani sana Mungu akijalia basi kazi zangu ziende tuseme nchi zote duniani. Hayo ndio malengo makubwa, kumtumikia Mungu, sio kufanya muziki kama biashara, no, kufanya muziki kama wito kutoka ndani ya moyo wangu, ili Mungu ainuliwe, ili Mungu atukuzwe. Plani ya mwisho, lengo la mwisho ni kwenda mbinguni. Tumtumikie Mungu pia twende mbinguni. Kwenye issue ya utumishi, mimi ninafanya huduma ya Mungu. Cha kwanza sina kanisa. Mimi sio mchungaji, mimi ni mwinjilisti, pia ni mwimbaji. Kwenye huduma ya Mungu mimi nafanya huduma ya Mungu kama nne. Ninafanya huduma ya maombi na maombezi, ninafanya huduma ya kuhubiri na kufundisha, pia nafanya huduma ya uimbaji. Ndio maana nasema mimi ni mtumishi wa Mungu kwa sababu nafanya kazi ya Mungu. Nyimbo ambazo zitakuwa tayari kuanzia wiki ijayo ni nyimbo mbili, lakini pia siku zinazozidi kwenda nitaendelea kufanya video nyingine, lakini kwenye YouTube na platform nyingine zitakuwepo zote kwenye YouTube ikiwa bado hazijafanywa video. Nyimbo yangu ya kwanza ni Moyo Wangu Tulia kwa Bwana.
Na nyimbo yangu nyingine ni inaitwa Baraka Zangu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu na Mungu ndio amefanya mpaka nimefika hapa. Pia nashukuru ndugu zangu ambao wameendelea kunisapoti, ndugu jamaa marafiki walioendelea kunitia moyo. Pia nashukuru Mtama Media kwa kunisapoti katika uimbaji wangu. Kweli Mungu awabariki sana. Kwa mawasiliano zaidi napatikana kwa namba hizi 0786 04 66 95.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Imani Zetu, tunazidi kupaa au tunakaribia kufika ungo wa mwisho. Napenda kumuuliza bwana msanii wangu hapa ambaye nimemsikia nyimbo yake nzuri na pendwa, nimezipenda nyimbo zote. Hebu swali la kizushi, unapenda kuimba na msanii gani sasa? Yaani wewe sasa unaamini nataka kuimba na Rose Muhando, nataka kuimba na fulani, nataka kuimba. Hebu niambie unataka kuimba na msanii gani wewe, unapenda kuimba na msanii gani?
Asante. Wasanii ambao natamani sana kuimba nao ni wengi kama Rose Muhando, Bahati Bukuku, kina Boni Mwaitege, Christopher Mwahangila, kina Emmanuel Mgogo, Aniseti Butati na waimbaji wengine wote. Natamani sana kuimba nao. Ndio.
Ase, Rose Muhando uko wapi sasa? Mimi naamini utakuwa una watch unaangalia Mtama Media. Kina Gosbert, kina nani utakuwa mnaangalia Mtama Media sasa hizi. Kijana amewawishi, anapenda kufanya kile ambacho mnakifanya. Mimi naamini sasa tumemfungulia njia aende anapotaka. Kwa watazamaji sasa nyinyi mtasikia nyimbo yake leo. Tutaanza na nyimbo yake moja ya Moyo Wangu, mtasikia na pia tumshukuru kwa kuja na muendelee kumsupport msanii wetu. Kuna media, kuna platform zako kupatikana kwa jina gani?
Napatikana kwa jina la Karoli Julius.
Kuna platform zote?
Yes, Karoli Julius.
Yani TikTok, Instagram, YouTube, everything.
Kote jina hiyo Karoli Julius.
Sawa, mtazamaji wa kipindi chetu tukiwa ndani ya Mtama Media, ni jumba likubwa, li house likubwa. Tunashukuru sana kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi.